Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 1 Februari hadi tarehe 7 Februari 2025. Machache kati ya mengi tuliokuandalia siku ya leo ni pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kutumika katika kutoa hukumu na kusikiliza kesi. Viongozi na wananchi jijini Dodoma watakiwa kutunza na kulinda miundombinu ya miradi. Na katika michezo, Jiji la Dodoma laja na mikakati ya kutengeneza timu bora ya wanafunzi kwa ajili ya UMITASHUMTA. Nitakaye kusomea matukio ya wiki siku ya leo ni mimi Asteria Frenki. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliipongeza Mahakama ya Tanzania kwa kuwa na maendeleo ambayo imeendelea kuyapatia chini ya Jaji Mkuu kwa kuwa kinara kwenye matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA barani Afrika na kuwa mfano wa kuigwa kwa uchapaji wa hukumu kwa haraka kwenye mfumo wa taarifa za manunuzi, sheria na kanuni za Tanzania uitwao TanzLII.
Zaidi ya hapo, katika mahakama za Tanzania kusikilizwa kwa mashauri au kutoa ushahidi kwa njia ya mtandao sasa ni jambo la kawaida. Leo hii sio simulizi tena. Tulidhani haiwezekani, lakini imewezekana. Kwa mwaka 2024 jumla mashauri 172,301 yalisajiliwa na kumalizika kupitia mfumo wa mtandao katika ngazi ya mahakama za mwanzo. Aidha, jumla ya mashauri 70,714 yalisikilizwa na kumalizika kwa njia ya mtandao kuanzia ngazi ya mahakama za wilaya hadi mahakama kuu. Baadhi ya wadawa ama mashahidi nao waliweza kutoa ushahidi wakiwa katika nchi mbalimbali duniani. Ushahidi yuko Ujerumani anatoa ushahidi, huko tuna rekodi. Hatua hii imepunguza gharama za usafiri na usumbufu, hivyo kuimarisha utoaji wa haki.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa aliwataka wasimamizi wa miradi yote jijini Dodoma kutokuwapa kazi wakandarasi wanaoshindwa kutimiza miradi kwa wakati. Aliyasema hayo katika hafla ya utiaji saini wa mikataba wa uboreshaji wa miradi ya TACTIC iliyofanyika katika bustani ya mapumziko Chinangali Park.
Tumesikia hapa utekelezaji wa miradi hii. Tumemsikia hapa mbunge wa jimbo hili akizungumza mambo mengi. Kwanza ni pongezi, lakini pili akisisitiza ile miradi ambayo imetangulia, wakandarasi wamekuwa wakilegalega miradi ambayo ilipaswa kutekelezwa ifikapo mwezi Februari. Tarehe ngapi Februari? 19 Februari. Lakini taarifa ni kwamba mpaka leo mkandarasi bado yuko asilimia 77, 37. Na kwa tarehe ya leo alikuwa anapaswa kuwa zaidi ya asilimia 85, si ndio? Lakini mpaka leo asilimia 37. Maelekezo yangu kwa mtendaji mkuu wa TARURA na katibu mkuu, maelekezo yangu, mkandarasi huyu asiruhusiwe kufanya kazi yoyote chini ya TARURA kuanzia sasa mpaka akamilishe mradi huu tunaokusudia. Nendeni mkafanye tathmini, mniletee taarifa mara moja. Sefu, mkandarasi huyu na wengine ambao hawajakamilisha miradi hii ambayo ilipaswa ikamilike mwezi Februari wasiruhusiwe kupewa kazi yoyote, hata kazi ya shilingi 500 wasiruhusiwe kupewa. Hatuwezi kuwa na watu ambao hawawezi kuona fikra za rais wetu. Anatafuta fedha, analeta fedha na watu bado wanakuwa goigoi. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Hasa maelekezo yangu, mkandarasi huyu na wengine wa aina hii wasiruhusiwe kupewa kazi kokote ndani ya TARURA, kokote. Nadhani nimeeleweka vizuri, Sefu. Na ninaomba mniletee tathmini ya maeneo mengine yote ambapo miradi ilipaswa by Februari iwe imekamilika, maeneo yote.
Madiwani wa halmashauri ya Jiji la Dodoma wameipongeza bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026 kwa sababu itakwenda kutatua changamoto zilizokuwa zikiwakabili wananchi. Waliyasema hayo katika mkutano wa kujadili na kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde aliishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuleta miradi ya mikakati jijini Dodoma, ikiwa ni katika kuhakikisha huduma bora zinatolewa muda wote.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, naleta shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo Dodoma tumepata upendeleo wa kipekee wa kuwa na miradi mingi, miradi mikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka 20 iliyopita Dodoma katikati, eneo ambalo lilikuwa lina barabara ya kiwango cha lami ilikuwa ni Cool Street, ambayo na yenyewe pia kuna wakati ilikuwa ina shida kidogo. Leo ukizunguka katika jiji la Dodoma katikati, eneo kubwa limefunikwa na barabara zenye kiwango cha lami. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika halmashauri zote nchi nzima, halmashauri ya jiji ya Dodoma ndiyo inaongoza kwa mtandao mrefu wa barabara za kiwango cha lami. Sisi tuna kilomita 249.12. Wa pili ni halmashauri ya Kinondoni, wana urefu wa barabara wa kilomita 223. Hivyo Dodoma jiji ndio kinara kwa Tanzania nzima, hakuna sehemu inayofikia kwa mtandao mrefu wa barabara za lami. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wananchi hawa nataka nichukue fursa hii kushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kupitia miradi mbalimbali. Huu ni mradi wa pili, tulianza na mradi wa TSP, hivi sasa ni mradi wa TACTIC, lakini umeleta mapinduzi na mageuzi makubwa sana.
Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma, Profesa Davis Mwamfupe, aliwataka viongozi wa Jiji la Dodoma na wananchi kuhakikisha wanaitunza miradi kwa kuhakikisha miundombinu itakuwa salama muda wote ili waweze kutoa huduma kwa muda mrefu. Aliyasema hayo katika hafla ya utiaji saini mkataba wa uboreshaji wa ujenzi na miradi ya TACTIC itakayokwenda kutekelezwa jijini Dodoma.
Lakini hapa tunao waheshimiwa madiwani ambao nilipewa heshima kwa kiongozi wao. Hawa watu sisi tuahidi mgeni wetu kwamba tutajitahidi sana kusimamia kuhakikisha kwamba hii miradi inatekelezwa kama ilivyokusudiwa kwa spidi vile vile, lakini hata kwa tija. Tunajitahidi na tunaahidi kwamba tutachukua nafasi yetu kubwa sana katika hili. Kwenu wananchi wa Dodoma, wananchi hapa, hii miradi si ya serikali kwa maana ya wanufaika, miradi hii ni ya kwetu wananchi. Jukumu letu kubwa ni kujitokeza katika tarehe tajwa zijazo mwezi wa 10, tuhakikishe kwamba kura zetu tunazipeleka kama namna ya kulipa fadhila ambayo hii sasa tumekarimiwa hapa. Lakini zaidi ya pale, zaidi ya kura zetu, tuhakikishe tu kwamba tunailinda hii miradi yetu, tunailinda kwa sababu sisi ndio wanufaika wakuu. Tunashukuru sana kwa maana kwamba tuko chini ya uongozi wa chama. Mheshimiwa Mamba, kwa niaba ya viongozi wa chama, tunadhani kwamba hiki kitu kimekuwa chini ya uongozi wa chama. Mungu abariki sana, tukaribisha Dodoma. Tunadhani kwamba tunastahili, tunastahili, tunastahili na Mungu atusaidie sana. Asanteni sana.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma imekuwa mfano katika utekelezaji na usimamizi wa miradi mbalimbali inayotolewa na serikali, hivyo na kufanya halmashauri nyingine kujifunza kutoka kwao, ambapo Halmashauri ya Mji wa Geita ilifanya ziara yake Dodoma kwa lengo la kujifunza utekelezaji ya miradi hiyo. Akizungumza na waandishi, mwenyekiti wa Halmashauri ya Geita, Charles Mabeo, alisema matarajio yao ni kwenda kufanya mabadiliko ya kimaendeleo kutokana na yale waliojifunza Dodoma.
Charles Kazungu Mabeyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Nimeambatana na baraza la madiwani kutoka halmashauri ya wilaya ya Geita kuja kwenye jiji la Dodoma. Kwanza tulikuwa na mambo mawili. Kwanza tulikuwa na mafunzo kwenye chuo chetu cha serikali ya mitaa pale Hombolo ambayo tulimaliza jana. Swala la pili lilikuwa ni kufika kwenye manispaa ya jiji la Dodoma kwa ajili ya kujifunza miradi ya uwekezaji ili tutakapokwenda kurudi kwetu tuwe na picha kamili ya kwenda kufanya yale ambayo tumekusudia kufanya. Tumefika hapa kwa mambo ya awali, wawasilishaji wa mamlaka ya Tumeona mengi ambayo wanayo na ni mazuri. Wana mambo ya uwekezaji mengi, wana hoteli, wana kumbi, wana shule za English medium, wana machinga complex, wana vitu vingi, na kweli tumejifunza. Na sasa tukitoka hapa tunaenda sasa kuona kwa vitendo vile ambavyo tumeviona hapa kwenye ubao wetu. Matarajio yangu, naamini tutaona vitu vikubwa, na baada ya kuona vitu vikubwa tutarudi na tutajipanga kesho kurudi Geita, nasi kwenda kufanya yale ambayo tumevuna kutoka kwa wenzetu wa
Mtazamaji wa Dodoma City TV, endelea kutizama matukio ya wiki. Na sasa ni habari za michezo. Afisa michezo jijini Dodoma, Neema Kilongola, alisema Halmashauri ya Jiji la Dodoma ipo katika hatua ya kuunda na utengenezaji timu bora ya wanafunzi kwa ajili ya mashindano ya UMITASHUMTA 2025. Aliyasema hayo katika ziara ya kukagua vitalu na michezo kwenye shule ya sekondari na misingi ili kujua changamoto gani zipo na kuzitatua mapema.
Kwa majina naitwa Neema Kilongola, ni afisa michezo wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Tunazungukia vitalu vya michezo, maana tupo kwenye mikakati ya kutengeneza timu bora itakayoenda kushiriki mashindano ya wanafunzi ya UMITASHUMTA. Sasa hivi tupo kwenye shule ya msingi Kaloleni ambao kuna kitalu cha netball, lakini pia kuna kitalu cha handball. Vitalu hivi tumeviona ni vizuri, na kwa huu muda tulionao, hii ni January, lakini watoto wako active, watoto wamesha master sheria, watoto wanajiweza. Lakini kitu kingine kilichonifurahisha zaidi, tuna watoto wazuri wa handball ambao kidogo wana height kubwa, wanaweza kupambana na zile timu za kanda ya ziwa ambazo zinatusumbua. Yaani kwa mwaka huu tunaahidi tutafanya kitu kizuri, kwa sababu tumejipanga, ofisi imejipanga, tukishirikiana na afisa elimu wetu tumejipanga, tumejidhatiti, tuna mikakati kabambe, tutafanya kitu, yani tutatoka na kitu. Lakini vile vile pia kwa upande wa sekondari pia tumejipanga sana sana sana, tunatoka na kitu. Yani sasa hivi hatupoi, hatuboi, tuna vijana wachapakazi wenye sifa zote za kufundisha, tuna makocha wenye vyeti, wenye uwezo mkubwa ambao wanategemewa hata kitaifa. Tunasema tutapambana mpaka tuweze kutoka na ushindi. Tunataka tupate mabadiliko. Mwaka huu ni mwaka wetu wa mabadiliko.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati ya taarifa ya matukio ya wiki tuliokuandalia wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa na mimi Asteria Franking. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.